Ya muhimu ni kuongeza vyeo ya viongozi ama kwanza kutafutia hawa vijana ajira? Si ni kutafutia hawa watoto wetu ajira? Tunaelewana? So ndio mlisikia juzi kule Mashujaa nilimwambia rais ile mpango yetu ya Big Four sasa nitaunganisha na hii bottom up. Ndio ile kazi ilikwama, tuweke hapa ndani tupeleke iende mbele. Wale tunashindana na wao wanasema wanataka ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais kwanza, tuongeze vyeo ya viongozi kwanza. Sisi tumewaambia hapana, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi hawa vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Kwanza hawa tuwatafutie ajira kwanza. Kwanza tuwashughulikie hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanaitwa micro small and medium enterprise, hawa kina mama mboga, bodaboda, kiosk na hawa wote. Kwanza tuweke pesa ya serikali ya kuweza kuinua biashara zao, kwa sababu wanasumbuliwa na mashailo, wanasumbuliwa na Fuliza, wengi wameingizwa kwa CRB. Kwanza tuweke pesa ya serikali kulinda biashara ya hawa watu wadogo. Sema jambo la tatu, tuweke pesa kwa kilimo. Asilimia 50% ya GDP ya Kenya ni mambo ya kilimo. Pale tukiweka pesa ya serikali kusaidia kilimo, tuweke mbegu, tuweke mbolea, tutafute soko, tuondoe makatel, tuondoe mabroka, ili mkulima aweke pesa mfukoni na chakula ipatikane kwa bei nafuu, ndio tuweze kutengeneza Kenya ambayo inaweza kujisimamia. Tusiwe na taifa ombaomba ambayo inaomba deni huku na huku na kule. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza, tutengeneze mamlaka ya wadosi na vyeo ya wadosi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba ama ni uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Wale wanakubaliana na mimi, uchumi, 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 ndio? Tubadilishe uchumi kwanza, ama namna gani? Hawa vijana wakishapata kazi wajisimamie, watatusaidia katika kulipa ushuru, tujisimamie kama Wakenya. Na hawa vijana wengi hasa hawatasumbuliwa na hawataenda kwa madawa ama uhalifu ama depression. We will save the young people of our nation.